Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja. Habari mbaya imeweza kuachiliwa kuhusu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua vile amefungiwa ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia Rigathi Gachagua amefungiwa kivipi. Namba 2, chanzo ni nini kwa kufungiwa kwake? Kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru subscribers na wale ambao mnatazama kanda zangu, nashukuru sana kila wakati. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama hii kanda, utupee a like. Na kuomba tu, sikulazimishi, ila tu nakuomba ukaweze kutupea a like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapokeza notification ya kuwafahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa na karibu. Rigathi Gachagua alikuwa na main 3 platforms za kuzungumza: kutumia makanisa, kutumia public gatherings na kutumia vyombo vya habari, ukipenda media. Lakini sasa Rigathi Gachagua vile inaonekana amefungiwa kuzungumzia Wakenya kwa sababu kila Jumapili alikuwa anazungumzia Wakenya kupitia makanisa. Tarehe 23, nataka sasa tuangazie kwa undani ni kivipi Rigathi Gachagua amefungiwa. Tarehe 23 mwezi wa tatu ilikuwa siku ya Jumapili hiyo jana. Rigathi Gachagua alikuwa katika kanisa la ACK mjini Nyeri. Hakupata nafasi ya kuzungumza kwa sababu kulishuhudiwa blackout, nguvu za umeme zilipotea. Sasa wengi wakasema hiyo ni sabotage, maybe KPLC iliweza kuzima nguvu za umeme kwa sababu public address haingefanya ili kumruhusu Rigathi Gachagua kuzungumza. Lakini nimeona katika mtandao wa KPLC wameweza kukanusha madai hayo na kusema ya kwamba wao hawakuzima nguvu za umeme, ila tu kulikuwa na marekebisho hapa na pale, kumaanisha Rigathi Gachagua hapo aliweza kufungiwa. Namba 2, wakati alikuwa katika kanisa hilo hilo la ACK Nyeri, alipokuwa anatoka kanisani baada ya ibada kukamilika, alikuwa sasa aelekee mjini Nyeri ili kuzungumzia Wakenya. Lakini kulikuweko na vijana ambao wanaaminika wanadaiwa kuwa goons, wakablock barabara ya kuingia mjini Nyeri, wakaelekeza magari ya Rigathi Gachagua kwenda upande ule mwingine, kumaanisha aliweza kufungiwa na kuzuiliwa kuingia mjini Nyeri ili kuzungumzia Wakenya. Aliyekuwa mbunge Ngunjiri Wambugu aliweza kuandika mapema walipokuwa kanisani, akaandika katika mtandao wa X akisema ya kwamba so there are goons outside our church mobilized from Mathira to vuruga His Excellency Rigathi akitoka consecration ya Bishop Mureithi at ACK Cathedral, Nyeri Town. Another one of those weird ideas to fight Riggy G that build him up more. Sasa aliandika kabla ya Rigathi Gachagua kutoka katika kanisa hilo, na baada ya kutoka kile ambacho alikiandika kikashuhudiwa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua aliweza kuzuiliwa na kufungiwa ghafla pasipo tarajia. Number 3, Rigathi Gachagua amefungiwa kivipi? Tarehe 16 mwezi huu wa tatu, ilikuwa Jumapili ile ingine, ni wiki moja tu imepita, wakati alipokuwa katika kanisa la ACK tena Makadara, wakati Canon Jonathan alikuwa anawekwa wakfu. Sasa Bishop ama Askofu Jackson Ole Sapit aliweza kusimama akasema ya kwamba wanasiasa hawaruhusiwi kuzungumza, na Rigathi Gachagua alikuwa kule na Kalonzo Musyoka. Kumaanisha Rigathi Gachagua na timu yake waliweza kufungiwa ghafla kutozungumza kanisani. Tusikize vile hali ilivyokuwa wiki moja iliyopita wakati Jackson Ole Sapit alitangaza msimamo wa kanisa hilo.
We have already declared and we want to declare today that giving in the Anglican Church will not be announced. Just give as God directs you to give. For what we give to God, we don't have to tell human beings what we have given him. We ask now the teams that have been given opportunity to come forward. The rest will be giving in the tents and in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
Umesikiza Ole Sapit aliweza kusema ya kwamba makanisa yote ya ACK hakuna wanasiasa wanaruhusiwa kuzungumza. Na hiyo jana alikuwa katika kanisa hilo hilo la ACK, na ilikuwa imetangazwa kwamba hakuna mazungumzo ya wanasiasa hata wakati michango ipo ama hela zinapotolewa, hakuna mwanasiasa anatangaziwa ni hela ngapi ambazo amezitoa. Naona katika uchanganuzi huu Rigathi Gachagua ameonekana kufungiwa kisiasa ili kuzungumza, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kunyamazishwa kuongea sana, kwa sababu alikuwa anakutana ama anawapata washirika kanisani na kuzungumza ama kutumia platform ile kuzungumzia Wakenya haswa katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Lakini vile najua Rigathi Gachagua ni muumini wa PCEA. Sasa anastahili na yeye atafute Jumapili ama Jumamoja aweze kutembelea kanisa lake, kwa sababu hapo ndipo yeye ndiye memba. Ingawa wanasiasa wanatembea makanisa mbalimbali, tuone kama atafaulu kuzungumza. Na wengine tunatarajia, tunasubiri sana tuone kama ikiwa maybe Rais William Ruto, Profesa Kithure Kindiki ama mawaziri wengine wakienda katika kanisa la ACK, tuone kama watanyimwa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu Ole Sapit aliweza kutangaza msimamo na kusema ya kwamba hakuna mwanasiasa anaruhusiwa kuzungumza akiwa katika kanisa la ACK. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni ikiwa Gachagua hii ndio njia moja ya kunyamazishwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao huo mwingine wa Facebook, na tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen, be blessed.